Zamani ilikuwaga mchezaji ni mnoma, atacheza akiwa na injury. Wacha yeye mwenyewe aseme hawezi ndio atatolewa.
Atatolewa.
Hiyo sasa, hizo ni siku zetu. Sasa mimi nimengoja tu ndio tema kusema kijana amka amka uome.
Eru ucheze kama una limp.
Kwa roho nikasema hii ndio opportunity tulikuwa nangoja. Juu game 7 nilikuwa tu hapo nje.
Umetulia.
Nimetulia niko poa, lakini kweli lazima urespect wale wachezaji. Zamani ilikuwa ni hivyo.
Welcome to Situma TV. Kama kawa tulisema tunapiga football stories, football interviews na pia football documentaries. Hapa ndio unapata kila kitu behind the scene. Tulisema kila time mnatuona in front of the scene, hamjui vitu gani zinafanyika behind the scene. It's all about football. Na leo niko na coach wangu hapa, Coach Nash Nandwa, James Nandwa. Tulikuwa naye, of course, amen coach AFC Leopards na pia amen coach national team Harambee Stars. Tuko naye hapa leo. Karibu sana coach.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuitikia mwito kuja kwa Situma TV, tukuje tupige ka story kidogo. So kila time si usema saa hizi unajua kuna majensi unapata kuna hata kuna siku nimeenda mahali mtoto ananiuliza sikuona ukicheza, umecheza wapi? Of course tunaelewa cause ni kitambo, so inakuwa tu mtu anasema who's James Nandwa, life yako maybe kama football journey ilianzia wapi as a player mpaka ukakuja ukakuwa as a coach.
Nashukuru sana. Mimi nilianza kucheza 1979 na nilianzia mtaani. Mtaa wangu ni Ziwani. Ziwani na Starehe, hiyo ndio sasa ilikuwa mtaa yangu, nilikuwa na train kwa hiyo kiwanja ya Ziwani. Hapo ndio life yangu ilianza. Nikaenda kuna timu ilivunjika kutoka AFC ilikuwa inaitwa Green Stars. Walikuwa na train hapo technical. Nikaenda nikatrain nao, watu wakati wakaniona, ndio nikaenda kati hiyo 1980. Kwa kusema life yangu imekuwa ni short na ilienda very fast. Hiyo 1980 nimeingia kati, Jonathan Niva ndio alikuwa pale kama coach. The same year nimeitwa national team na nikaanza tu kwenda kabisa, nikaenda Benham nikiwa national team 81, 82, 83 ndio nilipata nafasi nikaenda Thika. Sasa KTM ndio nilikaa karibu 10 years. Hiyo sasa ndio hizo timu tatu mpaka KTM. Nafikiri hizo ndio zilinitengezea jina kwa sababu nilipokuwa kati nilifunga tu Gor na nikapata kuna jamaa alikuwa anaitwa Elisha, alikuwa mnoma sana. Lakini sasa alikuwa anachezaga na injury. Sasa TM tuko naye pale kwa bench anasema, na nani bana hii mguu huwa inamsumbua. Si tumtoe. Sasa Niva anauliza, ni nani atacheza? Niva anamwambia, si kijana yuko hapa, si jaribu tu. Zamani ilikuwaga mchezaji ni mnoma, atacheza akiwa na injury. Wacha yeye mwenyewe aseme hawezi ndio atatolewa.
Atatolewa.
Hiyo sasa hizo ni siku zetu. Sasa mimi nimengoja tu ndio tema kusema kijana amka amka uome.
Eru ucheze kama una limp.
Kwa roho nikasema hii ndio opportunity tulikuwa nangoja. Juu game 7 nilikuwa tu hapo nje.
Umetulia.
Nimetulia niko poa, lakini kweli lazima urespect wale wachezaji. Zamani ilikuwa ni hivyo. Unaambiwa wewe bado, siku yako bado itafika tu.
Tulia.
Sasa nilipo warm kwa sababu aliona sasa jamaa goti hivi. Nilipoomba bahati nzuri na tunacheza na Gor City Stadium.
Hiyo ni hiyo uko akati.
Hiyo sasa niko wakati. Niko wakati. Hiyo sasa ndio ilikuwa changing moment yangu kwa sababu nilipoingia nilipiga ba na ndio nikachukuliwa national team na ndio hapo sasa ndio nasema kutoka hapo sasa nilianza tu kushoot. Kwa sababu Mulu alikuja akanichukua tukawa tuko sasa mimi niko tu nyuma ya nani ya Masiga. Siwezi cheza tena Masiga akicheza sana national team niko tuna travel nao, tulienda paka Uganda tukashinda hiyo kikombe tukiona kina Bobogola, lakini niko kama reserve pale nje.
So by that time ulikuwa kama sasa na okay, before nifike pale tukirudi Hakati, unajua kuna coach wangu mwenye alifanya nikajua hii Nairobi, anaitwa Robert Matano. So kuna pia mara mingi unajua vile yeye unasema Mimi nikichezea Hakati.
Bas.
Mlikuwa timu moja?
Sasa tulikuwa naye wakati. Alikuwa anapigaga stopa pale ama namba 5. Hiyo ndio alikuwa anaitwa Matano.
Mata
Sasa hiyo ndio ilikuwa namba yake hapa nyuma.
Genesis, hiyo jina kumbe ilitokea hapa.
Hapo sasa ndio hapo tumecheza naye.
Cause mimi najua kama anaitwa Robert Osebe. So hii Matano si Makobole.
Bas sasa Matano ilikuwa ni alikuwa anacheza geo position 5. Kulikuwa na kina Elisha Semwanga. Ilikuwa na wachezaji wazuri sana kina Polo Reso. Hiyo sasa ni wakati tulikuwa naye. Si ndio barubaru ni wadogo.
Hiyo unajua nimekubali watu wengi wanasema ngati kuna siku sijui Matano in, Matano out. Nikashanga, ai, unajua hiyo kitu unajua mimi sijai buy, lakini mwenyewe usema mimi nikicheza hiyo ndio timu sana usema. Coach ulianza kama ukiangalia profile yako as a player, kuna one particular time ulicheza kama striker, kuna one particular time kama midfielder, defender.
Offensive sana sana. Yes. Mpaka nikarudi nyuma.
What happened? Unajua
Sasa nikiwa kati nilikuwa top striker number 9. Na nilicheza for a long time. 1987 kulikuwa na hiyo sasa national team, kulikuwa kuna wachezaji wazuri of 9. Fabish akaniweka offensive. Hata tukicheza na Nigeria, tukicheza na Cameroon, nilikuwa nacheza offensive right. Wakati sasa nimecheza cheza hapo 1990 tulikuwa kuna kina huyu coach yuko Mombasa huyu,
Twahir
acha si Twair, anaitwa nani?
ana coach sahi
Alimaliza coach anaitwa nani? Takumbuka jina yake. Yeye alitucoach. Sasa ananiweka katikati kwa sababu saa zingine unaweza control, unajua striker ina need nguvu na at least ile kubalance. Okay, wakati si Mohamed Heri.
Mohamed Heri.
Bas umejua bado, unajua sisi tushakuwa wazee, huwa tunasahau majina. Hata utafika hapo tu.
Ndafia kweli.
Utafika hapo saa zingine tunasahau majina hata saa zingine ndio nakwambia, hata saa zingine naangalia naita kijana wangu mdogo namuita jina ya kijana mkubwa, inakuanga hivyo.
Ni kitambo. Tunaona mimi nimejaribu kuitafuta. Kubwa.
Tukishazeeka mambo inaenda, unaenda ukisahau.
Inakuwa mingi.
Huyu Mohamed Heri
Mohamed Heri. Yes. Nakumbuka alini coach siku moja kuna ile camp tulikuwa Marist, unakumbuka?
Maris
Ile kuna time tulikuwa hapo hiyo siku technical bench mlikuwa karibu watu 15, unakumbuka?
Yeah. Bas lakini kocha mzuri sana bana.
Unakumbuka? Coach mzuri sana.
Nakumbuka tumeenda naye Guinea. Hiyo ndio hiyo siku sasahau, kulikuwa kina Sam Omolo ndio bado ni wageni, kina Motego nini. Sasa hii Guinea kulikuwa na Kamara, Titi Kamara, na kuna jamaa mmoja alikuwaga na manywele hivi. Ni mkali sana. Sasa ashakuja sasa sema huyo Kichungi msimuache, huyo ni Mohamed Heri, msimuache, mchunge sana huyo Kichungi.
Mohamed Kichungi.
Sasa sisi tumesahau Kipara. Kipara bana ndio Kamara.
Kamara atawamaliza.
Alikuwa analeta kina Omolo bao. Sasa ndio nasema huyu Kipara ametoka Sam Omolo, Pamzo. Hata Pamzo ukimuuliza hiyo story anasema huyu Kamara alitufanya. Anakuja na bola anatupita nini bao. Sasa sisi tunaangalia nani? Huyo Kichungi jo alikuwa ni kama midfielder, alikuwa mnoma sana. Lakini sasa tumesahau kumbe kuna Kamara, Titi Kamara.
Hamjampigia hesabu.
Hatukuwa tumepiga hesabu. Sasa kocha alituambia tumwangalie huyo, kumbe kuna Titi Kamara. Sasa ndio tukirudi hapo nyuma ni Niva, wakati huo kulikuwa ko opportunities zilikuwa ziko less, lakini kulikuwa na ile tunachezea fame. Kulikuwa si ati kuna do sana.
Passion.
Alafu sana sana ilikuwa tunaandikwa majob. Kama utapata watu wengi walikuwa kama tano, si walikuwa railways. Watu wengi kina Peter Dao nini, watu wengi walichorwa railways, kuna wale walichorwa Kenya Airways. Kuna makampuni zilikuwa posta zilikuwa zinachora wachezaji. Alafu kulikuwa na hiyo inter hizo maposta nini, unapata pia railways sijui inacheza nini nini, mnaenda mahali pamoja mnacheza. Sasa ilikuwaga iko sawa. Sasa life yetu ilikuwa tunaandikwa makazi. Sasa tulikuwa tunafightia at least upate opportunity, uchorwe posta railways, nini, vitu kaa hizo, at least government institution ndio zilikuwa zina
Yeah, it was a good thing because ukiangalia, by the way, hata mi nikikuja into football, nikijoin Nzoia Sugar, most of the players walikuwa kwa payroll, walikuwa na sign kampuni, which was a good thing. Na I think me still I believe that's one way, kulingana na tradition yetu na culture, vile ball iko ni inasaidia sana players. Inamaanisha kwamba players also need to go back to school. Coach, coaching life yako, kuna teams umecoach gani na gani na gani na stand out, by the way, kwa hizi timu zote? Maybe yenye, okay, nikisema na stand out, najua kuna timu moja tulikuwa na wewe, FC Leopards. Hiyo maybe ndaiongelea baadaye, but nataka uniambie teams gani ume coach, na kwa hizi teams gani ulikuwa unaona ina carry ile usiposhinda hata game moja, kesho yake unajua either mafans ama nini kwa neck yako
team zile yani timu zile uwaga sijai sahau, naweza sema ni Tusker na AFC, sababu ukienda hiyo timu hawajui lose. Tusker brand yao hata sahii nashangaa sana, at least siku hizi wako sawa kidogo, sijui kama wameelewa ball kidogo, lakini ilikuwaga ukilose kuna meeting, kuna meeting.
problem.
The same na FC. Okay, kila team wakichukua coach wanataka perform, hiyo hiyo hakuna shortcut. Lakini unajua uwaga saa zingine haujapewa muda, lakini watu Europe at least wanapatiaga mtu chance. Hata unapata ukiwa umeletwa kama mgeni hawakupigi ile pressure, wanajua umekuja timu, we bado ni mgeni. Lakini sisi hatunaga hiyo patient. Umeletwa timu, wanajua wanaongea tu vile wanakulipa na wanaongea tu tunataka tu perform. Kwa hivyo hizo timu mbili zilikuwa na pressure kidogo, kwa sababu ilipoingia Tusker, the good thing ile ili happen, tulikuwa na Peter Seri, yeye ndio alikuwa kama marehemu. Sasa uzuri tuliingia wakati huo kulikuwa na shida kidogo, sijui nafikiri ni Ghost Mulee walikuwa wameenda TZ, kukawa na shida, wakashinda, wakakula hiyo do, wakagawana. Ikaleta shida sana, unaelewa hiyo.
Nakumbuka.
Sasa ile kukuja nini na nini, hao wakaona hakukuwa na discipline nini. Sasa tuliingia kukiona hako kashida.
Kuna ka problem, kuna tension,
Sasa wachezaji wengine wametoka nini, kulikuwa na problem kidogo, lakini uzuri sina seri tulianza kutafuta, tulienda tukachukua watu Sony kina Beach nini, yani tulichanganya kabisa mpaka Mungu akatusaidia, at least tukapata timu nzuri na hata tukawa namba 2. Lakini imagine namba 2 bado nilitoka na bado nilitoka.
mlikuwa ni pressure. Yeah, ukiniambia kuhusu pressure, nakumbuka the same team, 2017, in fact no, 2016. 2015 we had a very good team under Francis Kimanzi. We were very unlucky. In fact, kutoka kwa keeper mpaka kwa number 11, sisi wote tulikuwa national team.
National team.
Unluckily ama unfortunately tulimaliza number 6. Kulikuwa na pressure. Coach of course alienda, Ngata akakam. So our first game tukacheza Thika, against Thika, I think tulishinda 2-0.
United.
Yes. Then the second game we lost against Ulinzi in Machakos 2-1. So tukienda game yetu tunacheza na, I think ilikuwa Western Stima tena. Mimi naona coach ana pressure. Ananiambia, namuuliza coach, unajua kama kawaida tunachop na yeye yule Paul Ngata. "Coach, are you okay?" Kaniambia, "I'm not okay." Namuuliza, "Kwa nini?" Kaniambia, "From our last game, when we had our last game, immediately when we arrived in Nairobi, we went straight to a meeting. Why tuli lose?" So coach alikuwa na pressure na alikuwa amemwambia like, if you lose the third match, unaenda.
Unaenda akitu hey.
So hizo ndio pressure hizo teams. Nimekuwa nayo FC Leopards.
AFC
First, kabla niseme maybe yangu na tukiwa na wewe, previous year, that was 2012, you had a very good team ya kina Naimana. We had, in fact, you had Peter Pinches, you had mbele kwanza ulikuwa kuna Wimbe ilikuja ikatengeneza ikakuwa ya Were Wafula Wanga.
Na Wanga hiyo
Ulikuwa ukiweka hiyo front three, I think kula kwanza, in fact wakuweke game Nyayo ama Kasarani, hauna chance na FC Leopards.
yeah. Una chance.
Kulikuwa na problem ni
Unajua tena uzuri, kabla uongee uzuri wakati huo nimeingia timu mechi tano tulikuwa tumeperform vibaya, Alafu unapewa team na the same same players. Hiyo sasa
Same same players, wenye wako wameshinda hizo games.
kulikuwa kuna shida, wanashinda draw nini. Sasa ile kuingia niliingia ikiwa hivyo. Sasa hiyo ndio ujue tena saa zingine sisi waga unaambiwa kochare kuja, unasainiwa haraka haraka nini nini nini, unapewa team, kuna ka pressure kidogo.
Lazima
Na previous year walikuwa hatukuwa tumefanya tena vizuri, hatukuwa tumekuwa na kikombe yote hiyo. Sasa 2011 performance haikuwa mzuri sana.
But mlikuwa na very good performance in fact kwa ligi, na pia na remember that the same year mlishinda GoTV.
Go TV bas.
Yeah, so mi nikakuja the following year. Nakumbuka when we played our first game, I think against SuperSport. No, tulienda Ethiopia first.
Yes. Tulienda Ethiopia alafu ndio tukaenda Super Mazena ile away goal bana, away goal ilikuwa uchungu hapa.
Tukaenda SuperSport, walitutoa na away goal ile uchungu hapa. Na nakumbuka the previous day kuna mchezaji wako anaitwa Paul, na naenda kuuliza swali how you ulikuwa na manage na how you manage those players, cause ulikuwa na star players but walikuwa wanakusikiza sana na walikuwa wanacheza kulingana na instruction. Ukiangalia the energy walikuwa wanapeana kwa grao, una wenyewe kuna coach, a good coach behind them. But nakumbuka one scenario, sijui vile ulihandle afterwards. Nakumbuka hiyo game ya SuperSport tukiwa Nyayo. So cause game ilikuwa tulikuwa tume lose 2-1 away, so hapa ilikuwa anything, mapena zinaweza fanyika nini, so tukatrain the previous day mchana pale Nyayo saa 5 tukipiga mapena.
Tukishinda tu.
Nakumbuka mchezaji wako winger mzuri sana Paul, ukimwambia amka enda apige pena, kumbe amelala. Nini ilienda kwa akili yako? Huyu ni mchezaji unategemea kesho yake, na unajua kumbe hajalala usiku. Na unajua na pia utasema cause unapata pale wewe mwenyewe kama coach utasema, unasema wachezaji walikuanga wanatembea na chupa, kumbe kuna kitu. Nini ilienda kwa mind yako kwanza ile siku?
Kitu cha kwanza nilijiuliza, nimekuwa kama player. Huu player na unajua amenisumbua sana, alinisumbua hapo na national team. Kama kuna mchezaji kwa kusema kweli alikuwa ni mzuri, hata Tusker, juu mimi ndio nilikuwa nimemleta Tusker. Unaona, nimetravel tu naye. Bana, nilisikia uchungu lakini nikasema bana, ile kitu iko chini ya pilo. Mimi nilimuita nikamwambia, sikia kijana, umeniangusha sana. Lakini wewe ndio utajitoa kwa hii shida.
Lazima ujitoe kwa hii noma.
Lazima ujitoe kwa hii noma, na kujitoa kwa hii noma ni opportunity ukipata. Lazima uprove watu wrong. Yani hata watu wasijue nini inaendelea. Kwa sababu hapa ni mimi na wewe. Unaelewa kama coach. Unajua kwa kusema kweli sisi macoach tuko tofauti. Kama ukifanyia kocha mwingine yeye atajali performance, atakufukuza. Sasa hiyo hiyo atakwambia we toka uwe, ama aseme huyu mchezaji hayuko serious. Kwa sababu nakumbuka pia tukiwa national team, Mulwa alikuwa anasema tukikula hata breakfast lazima tuwe sote. Kama mmoja hajakuja hatuanzi kula.
Lazima mngoje. As a team.
Unaelewa, as a team. Kwa hivyo vitu kaa hizo ndogo ndogo kusema kweli kuna wachezaji wamesumbua na mimi nimekuwa mmoja wao, lakini the good thing niliwasaidia na wengi wao wanajua kweli niliwasaidia na waliendelea wakaendelea na wakaperform vizuri.
Exactly. Kitu mimi ilikuwa ni performance, cause mi najua pale FC nilikuwa na ilikuwa tunaweza kaa camp wiki 2, si ndio? But mafans unapata kulikuwa na security wamechunga kila kitu, lakini zile chupa watu walikuwa wanatembea nazo.
Wanatuchunga kila kitu. Kumbe bana wachezaji chupa bana, kuna siku bana sisi tunajua tuko na weche mpaka tumekaa tunajua wachezaji wakiingia tunaangalia mpaka wanaangalia mpaka mfuko, wanaona hii ni maji. Kumbe hiyo maji bana kuna kitu ndani, sisi hatujui. Wanapanda stairs pale South B, wanaenda wanalala. Tuna make sure room, alafu tunaambia wale mafans wetu pia wanawasema coach kila kitu iko sawa bana. Asubuhi bana, yani unaona tu mchezaji anaoma anapita mbele yako hivi, harufu ya nini? Sasa unashindwa hawa watu ni saa ngapi alikunywa hii?
Saa ngapi? Na amepiga
Kumbe bana walikuwa wanafanya. Sasa hiyo ndio behind the scene. Kwa kusema kweli, si tumeumiaga kama makochi, kwa sababu mchezaji anafanya hivyo, yeye hajui inaweza mletea shida kwa game.
Kwa game na mtu aongelii kama ni mchezaji.
Na tena wako wawili watatu ni mabeshte, utaona tu anasema kochare, tunaenda tunatoa story nini nini, tunajida wanaona TV. Kumbe hapo ndio wanaonja wakitoa story.
Yaani, coach, unajua na imagine scenario ile ya Tuko camp, tumeenda kuona game kama ni kwa dining hall.
Kama sisi kama team hata tumeongea kuhusu pre-match ile game ingine tunaenda kucheza kesho.
Yeah, kama team. Mimi niko na chupa ya maji kwanza nakunywa nikiweka mpaka kwa meza, nimekaa kwanza mbele. Coach, wewe unajua kama ni maji lakini si maji.
Hiyo sasa ndio hiyo ndio
Na inanileta kwa story ya the same same, cause juzi kuna time nilikuwa napiga story na Ade Kelvin Omondi. Na ulikuwa na same same players ukiwa CECAFA Uganda. Kelvin alisema version yake, wewe ulikuwa kama coach. Coach, nini ilifanyika Paul na Kelvin?
Sasa bana, tumecheza game, tumecheza vizuri, tumeperform bana. Hata wameperform hao vijana. Sasa tunaka break ya siku moja.
Moja.
Ndio sasa kesho yake tu train, tupate opportunity twende semi final. Si tunatafuta wachezaji, lakini tulikuwa tumeambia huyu msichana pale kwa gate pale chini. Ukiona tu msichana amepita pale Waganda, hata tuliwachotea tukasema ukiona tu mtu anapita na mtu hapa ama msichana yote akipita hapa, we tuambie anaenda wapi. Sasa nilikuwa nimeachia Ken hii maneno. Ken kocha yake tulikuwa tumesikizana sana, tukasema haya, wacha tuone itakuwaje. Sasa sisi tushaambiwa na huyu msichana kuna mademo wamepita wawili. Tukamuuliza wameenda wapi? Hataki kutuambia. Tukamforce akatuambia. Kumbe mademo wameenda kwa Paul Were na Ade.
Na mmeweka mpaka civilian, yaani mmeweka mpaka security.
Mpaka security, wacha nikwambie kila kitu mmeweka, lakini vile walipita hao ndio wanajua. Sasa sisi tukasema sasa tutafanyaje? Ile kitu tulifanya, tuliongea na watu kama wana extra key. Juu sasa tulikuwa tunabisha wafungui, tunarudi chini, tunarudi juu, wanabisha tufungui.
Afungue.
Tukawaambia mko na key ingine. Sijui alijuaje ni sisi. Bana, tuliingia pale sitting room, yani unajua sasa sitting room zile bed nini na nini, hatuoni watu. Kumbe watu wote wameingizwa huko kwa toilet mahali watu wanaoga, wamefichwa huko. Sasa mimi naambia, hey Ken, hebu angalia huko washroom huko ndani. Tukawapata.
Amejificha huko.
Hey. Sasa wakajua sasa. Kwa kusema kweli ilikuwa ni sad. Hata pande yangu nilifeel sana kama coach.
Kama coach.
Hata hao iliwasumbua sana. Sasa sisi kurudi chini, hao wakaondoa nini, tukasema hey, itakuwaje unileta dem mpaka kwa kambi? Unajua kwa kusema kweli wachezaji wakiwa bado wako young, kuna vitu haufanya ndio baadaye anakuja na realize, anaona kwani nilikuwa nafanya hivyo juu ya nini? Na unaona kuna game baada ya game unaweza fanya kitu yoyote. So the good thing ile ili happen kwa sababu ilikuwa ni figa mbaya ama story mbaya, ikabidi tuwarudishe home. Tulikaa tu chini tukasema hao watu wengine pia ndio ili iwe funzo kwa watu wengine, wacha warudi home. Mimi kwa upande wangu nikasema ni sawa, wacha warudi home. Sasa waliporudi home, kitu ile ilinifurahisha waliporudi home, wali apologize kwa magazeti. Tulipata magazeti zingine za huko, mazee kochare, tunaomba msamaha, pole sana, tumekosea wa Kenya, poleni sana.
Wa real, wa Kenya country.
Na ikatolewa nini kwa gazeti na TV. Unaelewa?
Yes.
Nikasema, nikaambia kochare, watu wamerepent. Na tukiwawacha tutaharibu boli yao.
Kabisa.
Juu huko home wanaenda, wengine wanarudi adendi wameoa, nini, unaelewa? Watakosana, mambo itakuwa mbaya.
Kabisa.
Tukaongea na Nyamweya, nikamwambia ndio tunaenda semifinal, finali ndio hii, na wachezaji mimi nawajua na wanaweza kutusaidia. Wacha tuwarudishe. Wamefika home na wacha na vile wanarudi ni hao wenyewe wajue vile watafika huku.
Warudi
Wakapigiwa simu wakaambiwa nyinyi mjue vile mtafika Uganda, mkifika hata kwa hata mkifika kwa watoke hata na basi ama nini, bora wamefika Uganda wafike camp.
Uganda.
Hawakusita.
Walikuja haraka.
Hivyo hivyo watu wa federation wakaweka, wakakuja. Sasa unajua ile kuja tunawaomba watu wanaona huko wale wachezaji wengine.
Wanashangaa, hata hao wakafurahi. Walienda wakawalaki, wakawa welcome na wakacheza hata semi final na hata finali.
Wakafurahi kuwaona, wakawa welcome. They are good, they were good players, na ukiangalia vizuri, even tukiongea na Ade, vile umesema coach, Ade nilimuuliza nini ilikuwa mbaya, akasema by the way, by then tulikuwa tu watoto, ilikuwa ni utoto, but saa hizi hata ukiniuliza saa hii nakaa hivi nasema by the way nilifanya nini, na anasema in fact hata kitu anafanya anajaribu pia kumentor watoto wadogo kuwaonyesha by the way you should not go that way, kwa sababu ana realize ni utoi alifanya, na by the way walikuwa watoto wadogo, ndio wametoka shule, fame imeingia, wanacheza ball, wanacheza ni mastar, watu wanacheza timu kubwa, I think nani, Gor na FC, huyu ako FC, so nadhani ni kitu ilikuwa inawasumbua sana.
Bas kweli walikuwa wadogo kubwa Gor nini, sijui pia Tusker pia alikuwa FC.
Umekuwa national team coach, nimekuwa na wewe pia national team. Kuna time nimekuwa chini yako, tumeshinda CECAFA, tulikuwa na head coach alikuwa anaitwa Adel Amrouche. Nikikuuliza tu maybe swali, who is Adel to you?
Kwa kusema kweli ile kitu naweza sema, unajua ni vizuri ukiwa na friend na ni vizuri, unajua shida yetu tuseme wakati huu wa federation kulikuwa na hii shida, makocha wakiletwa mnaambiwa nyinyi ndio ma assistant, na ukiwa kama assistant lazima ufuate. Unajua sasa sisi mtu akiletwa mgeni lazima uwe naye close, ufuate vile mambo iko. Mi siwezi sema kulikuwa na shida, ingawa tulikuwa tunakosana saa zingine kwa sababu macoach wako na yani mambo yao ni tofauti. Sababu unaona Ken, unaona saa zingine unafuatana na coach mahali anaenda, unaona ni kazi ngumu sana. Hata kama atalala saa ngapi, ati mimi nikamwambia bwana, mimi ni buda, saa yangu ya kulala ikifika.
Unajua yeye alikuwa analalanga. Yeye alikuwa analala mchana.
Alikuwa halali bwana.
Yeye alikuwa analala mchana.
Sasa Ken bwana, Ken aliumia sana. Kwa sababu ataitwa saa fulani nini, hata kama ni saa fulani. Okay, alikuwa kocha mzuri sana, tulipoa naye hata wakati tulishinda. Otherwise mimi naweza sema pande yangu hatukukosana sana kwa sababu alikuja akakataa nani huyu kipa trainer. Kuna kipa trainer tulikuwa naye akamkata. Mimi pia akataka kunikata.
Ndio alikuwa mtu, akakuja akakuwa mtu wako sana.
Nyamwea akasema huyu buda haezi toka hapa.
Lazima akae.
Unaelewa? Lazima akae. Akashangaa. Ndio akaambia huyu mtu amekuwa Oman, huyu ni legend ni.
Why?
Ndio wakakuja, akaona kwa kusema kweli saa zingine ukileta coach mpatieni history. Patieni history, mwambie huyu
Kwa sababu alikuwa tu maybe you are just any other coach.
bas.
Na mbona umetulia, una mambo mingi.
Sasa ndio alikuwa ananiuliza, kumbe ulikuwa Oman? Naambia mimi nilikuwa Oman. Sasa ananiambia niongee Kiarabu, nawaambia yala, nawaambia yala tu hivi tu ile wewe njoo tuongee tu coach wachezaji. Otherwise naweza sema kulikuwa na good times, tumekuwa naye tukashinda. Na naweza sema pia nilipata unajua ni vizuri ukiwa kama assistant kwa mtu. Kimanzi pia tumekuwa naye 207 pia tulikuwa huko huko Uganda. Tukiwa kama makocha watatu, mimi yeye na tulikuwa makocha watatu. Kwa hivyo ni vizuri sana saa zingine ukiwa mtu una learn kitu. Ndio hiyo kitu nasemaga kama coach, huyu senior coach mpatie tu respect yake. Hata kama anaongea saa zingine unapata kuna vitu anaongea we hata unazisikia, usichukulie mbaya. We jua job yako bana, umekuja kusaidia wachezaji, hii ndio job yako, wenda pale piga job, ukitoka hapo nenda home. Otherwise naweza sema ilikuwa ni wakati nzuri tuliposhinda, na tukakuja tukaendelea hata kuongea naye hata akiwa TZ nini si uongea. Naweza sema hiyo ndio ilikuwa part ni nzuri tukiwa na Adel.
Yeah, ni jamaa, ni coach pia mimi najua revive career yangu, najua aliniambia watu wengi walikuwa wamesema wewe mambo yake imeisha.
Yes. Yeah.
So nakumbuka akiniita back the mentorship part na ku make sure that una stay on toes. Nililearn vitu mingi sana kwake, na ukiangalia alikuwa very close sana kwa players. Is one coach mwenye utafightia grao.
Bas.
So wacha tukunywe juice. Tukirudi coach lazima atuambie mbona walikuwa wanatuwekea movie ya horror